Meneja wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA Kanda ya Kati Stella Rutaguza amesema hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa kwa watakaobainika kuuza bima za kugushi na wamiliki wa vyombo vya moto wanaotumia bima hewa. Rutaguza ametoa kauli hiyo wakati wa ukaguzi wa bima za magari katika kituo cha mabasi mjini Tabora na kubaini mabasi 6 kukosa bima huku mabasi 19 yakiwa na bima za kugushi ikiwemo bima za pikipiki kwenye mabasi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Kazi ya uhakiki wa mabasi katika kituo cha mabasi hapa mjini Tabora ilikuwa na vikwazo mbalimbali, kwani baadhi ya wamiliki wa mabasi hawakuwa tayari kukiri ukweli. Baadhi ya mabasi yamekutwa na bima za pikipiki, na kwa mujibu wa wataalamu kutoka TIRA, kitendo hicho ni kinyume cha sheria.
Unaona hata sema uzuri sasa imeandikwa moto haiko. Wale matapeli wa bima mwisho wao sasa umefika. Ukweli tutawakamata, sheria itachukua mkondo wake. Bani watake watafute sasa kazi halali ya kufanya. Mwisho wa utapeli wa bima umekwisha, hatutawavumilia kwa kweli.
Kuanzia walanguzi, wahujumu uchumi, wezi ambao walikuwa bima wanaweka mpaka bima za pikipiki watakuwa wafuatiliwe, kwa sababu nchi imeshaibiwa muda mrefu sana. Sasa kama nchi imeshaibiwa muda mrefu sana na wakati utendaji kazi unawajibika na watu wanafuatilia, lazima tumuunge mkono rais.
Kwa mujibu wa wataalamu kutoka mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA, uhakiki umelenga kudhibiti uuzaji wa bima za kugushi ambazo zina athari kubwa kiuchumi na kijamii.
Hii tatizo la mawakala wanaojichomeka kutafuta mlo kwa njia za wizi wapate chakula, lakini sasa tunakwenda kuwakomesha na kuwamaliza kabisa katika mtandao wa bima. Pengine hayana bima, yamekwenda kupanga tu ili kusudi abebe wananchi wanyonge.
Kwa makampuni ambayo wanakata bima ambazo si halali, serikali naiomba yachukulie hatua. Hali ni la abiria, lakini nakuja kukatua bima ya pikipiki. Wewe unafikiri itamsaidiaje mwananchi ambaye anayesafiri kutumia chombo hicho cha usafiri?
Kwa waliokutwa na bima halisi walifurahi.
Hii iko sawa. Kaka, hongera.
Uhakiki wa bima za mabasi uliochukua saa 6 tu umefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 28 kutokana na kasoro mbalimbali.
Tunakusanya kama milioni 28 kwa masaa 6. Unaweza ukaona impact yake kiuchumi ikoje, impact yake kwa wananchi ikoje.
Kutoka katika kituo hiki cha mabasi ya mjini Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Naam, asante sana Doto Elias. Mkurugenzi